Za mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Yeah.
Siku mbili tatu niliona kuna baadhi ya interview mbili tatu umezifanya. Na sio kuzifanya tu, nimeona namna ambavyo zimepokelewa. Kuna comment nyingi ambazo nimeziona watu wanasema huyu AT mbona inaonekana kama ana depression, kama hayuko sawa hivi na nini. Tupo leo kwenye kamera ya Carrymastory TV, labda kutokana na kile ulichokizungumzia pengine ndio maana watu wanajaji hivyo, au inawezekana ni kweli kuna hali ambayo AT anaipitia ambayo sio sawa.
Ni kweli siko sawa, na siko sawa kwa sababu ya lifestyle ambayo sasa hivi niko nayo, matukio ambayo nimepitia ni matukio ambayo ni mazito sana. So kwa mimi ni first time kuyakuta, sikuwa na experience nayo, kwa hiyo kwangu ni uzito. Na ukubwa sio umri, lakini kupata yale matukio ambayo hujawahi kuyapata, huo ni ukubwa. Yakijirudia tena na kwa tena sio mkubwa kwa sababu ulishayapitia. So nimefikwa na mambo mengi sana, nimeona, lakini same time katika maisha tuna marafiki, tuna ndugu, lakini tunakutana na vitu ambavyo hatukutegemea. Jambo ambalo linakuumiza pia kutokana na we mwenyewe jinsi ulivyo, moyo wako, vile kujitoa kwa watu, lakini kuwa na matatizo na ukaona kwamba hakuna njia nyingine badala yake kwamba kuna namna ya watu wanaona pale ambapo kwenye shida wachomeke na msumari. So unajikuta una wakati mzito. Mimi napitia wakati mzito. Wakati mzito pia kwa sababu ni sehemu yangu pia ya maisha Mungu ameandika, lakini ni elimu ambayo natakiwa kuipata. Nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo watu wengi wamechukua jina langu kama AT, huyu mbona ni mkubwa, ni star, tena mbona nini kimetokea? Lakini tukiacha ustar, kuna maisha ya kawaida. Mimi naitwa Ali na mimi ni mtu ambaye na familia na watoto, mke na hao wote angalia, na baba, umeona kuna ndugu, mama, wote wanakuangalia. Sasa wewe unaangaliwa, alafu na unaangaliwa pia una matatizo. Wenye matatizo wanamwangalia mwenye matatizo zaidi. Jiulize nini kinatokea. Sasa hapo unajikuta kwamba inakuwa mtihani, unajikuta kwamba huna sehemu ya msaada. Kilichobaki ni kwamba unaangalia namna nione nini nitafanya. Ikishinda bora nijishukuru kwa kuja duniani, nimshukuru na Mungu kwa kunileta duniani, na hapa ndiyo mwisho. Lakini bado natamaa na napambana kadri niwezavyo, napata sauti kwa huu udogo wangu wa sasa hivi nilionao. At least anaweza akatokezea mwanadamu mwenye huruma akasema kuna namna anahitaji kusaidiwa. Hawawezi kujua watu mimi kesho naweza kufaa sehemu gani kwenye hili taifa. Au hawa ambao nawapambania hawawezi wakajua watawafaa watoto wao pia lini, sehemu gani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo najaribu kupambana kwa future ya watoto nilionao na watu walionizunguka, lakini kwa taifa zima la Tanzania. Hawa pia walionizunguka wanaweza hii taifa wakajisaidia sehemu yoyote. Na ndivyo hivyo tulivyokulia katika maisha yangu. Nimekulia na wasanii ambao leo wanafanya vizuri. Hakuna mtu alikuwa anajua kesho fulani atakuwa sehemu fulani. Na wengine wapo wamekuwa ni maproducer wazuri, na wengine wamekuwa ni wanafunzi wazuri, lakini tumewasaidia sisi kwa mikono. Kwa hiyo bado still na mimi ninahitaji kushikwa mkono, kuwekwa sehemu ili hawa walio nyuma yangu na mimi labda nao wana matumaini makubwa sana kupitia mimi waweze kufika, na mimi niweze kuwajibika kama mzee, kama baba, kama mume katika familia yangu, lakini kama Mtanzania katika career yangu ya muziki. Kwa sababu kuna time naamini kama kipaji chako inaweza ikawa ndo matatizo yako, lakini sitaki iwe hivyo. Nataka iwe kwamba talent zinaheshimiwa na talent inaweza kumfanya mtu akawa mtu mwingine. Umenielewa? Kwa hiyo bado na imani na nafasi katika ninachokifanya, lakini napitia wakati mzito, na nimepitia wakati mzito, nimepitia mambo mazito ambayo mengine hata nikizungumza kwa jamii yanaweza badala kunijenga kanibomoa, lakini kwa sababu ni mazito ni ya ndani. Lakini kuna yale ambayo mtu unaweza kumueleza hali halisi ya kawaida kwamba nimepitia hili na hili na hili, watu wakaona kwamba kweli huyu mtu anapitia mazito. Yeah.
Kuna mtu amekusikiliza na shaona pia hizo interview ambazo pia nimeziona siku kadhaa, anajiuliza sasa kwamba hayo mazito anayoyapitia AT ni yapi ambayo mpaka yanamfanya hayuko sawa, kwa sababu tunaamini binadamu wote tumeumbiwa changamoto na kila mwanadamu anakuwa na changamoto ambayo anaipitia. Uzito wa changamoto ya AT ni upi na changamoto yenyewe pengine ni ipi?
Mimi ni changamoto ya kifamilia. Mke wangu ni mtu ambaye alifikwa na tatizo la ugonjwa wa moyo. Akawa na ugonjwa wa moyo, ikabidi ni kupambana naye. Kuna wakati nafika na kuwa Yani hapati hewa vizuri, inabidi alazwe hospitali awe anatumia oxygen, awe analala. Muda mwingine nilikuwa najaribu kuforce asilale kwa sababu gharama inakuwa kidogo haiko kwenye uwezo wangu, umenielewa? Kwa hiyo katika kumnusuru ili aweze kuishi, kupata nafasi, imenibidi sasa vitu kama gari kuuza, kuuza asset, hela ambayo niko nayo inabidi nitumie, kwa sababu kabla ya hapo kuwa alishawahi kuwa kidogo akili kama hakuwa sawa sawa, alikuwa ni mtu ambaye ukimwangalia unaweza kumwona anacheka tu, hujui hata anachekea nini. Kwa hiyo unaona kabisa huyu kuna namna, kuna tatizo ambalo lipo. So nikajaribu kupambana na hilo kwenye namna zote yani. Mimi la mwisho sasa huyu inabidi apate maombi, hii hali sio ya kawaida, inawezekana ikawa hii ni hasad. Tukapambana, akakaa fresh. Baada ya hapo akawa na tatizo la pressure. Pressure ni 230, haijawahi kushuka. Pressure imepanda juu kama bei ya mafuta, haishuki. Ikishuka ni bahati mbaya. Pambana pambana nayo. Bado same time ana vidonda vya tumbo vinamsumbua kweli kweli. Sijui umeelewa? Halafu same time pia moyo unakuja unasumbua. Kwa hiyo ana magonjwa na yote nipambane nayo. Ukiangalia yani kuna na mtoto mdogo ambaye lazima mimi nimwangalie, mama yake anaumwa, mtoto bado hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo mimi niko mimi mwenyewe na watu wanahitaji kula wote na wote hawaelewi chochote na mazingira naishi na ndugu zangu, umenielewa eh? Kwa hiyo familia wote watoto na naangalia, afu nimwangalie babangu naye pia kama kuna chochote kipate apate. Sasa unajikuta kwamba inabidi sasa na jina halileti tena biashara, halileti tena fedha, na mimi niko nyumbani siwezi kuondoka kusema kwamba at least hata naingia kwenye chaka tu chaka hata mara mbili niweze kurudi, kwa sababu huyu nyumbani ni mgonjwa na muda wowote inaweza ikatokea lolote. Kwa sababu napenda kumbuka tu, niliondoka kidogo nikapigwa simu usiku na mdogo wangu, bwana Shemu hapa amezidiwa, tunafanyeje? Kuendesha gari hajui, gari ipo, funguo upo, hakuna namna ya kufanya. Inabidi sasa mimi nikatishe ambacho sehemu nilikuwa nimeenda kuifuata, inabidi nirudi. Kwamba bwana wewe fanya atakavyokuwa, tafuta jirani yoyote hapo, mwaisheni hospitali. Kwa hiyo kupeleka. Ikaja ikatokezea mtoto wangu akawa anaumwa kila baada ya wiki lazima aumwe. Ashapata degedege mara tatu. Kuna mara moja nilimrekodi video kama kumbukumbu, nilishindwa kumtizama mtoto. Mtoto kama unamuona anakata roho. Hospitali kila siku, mtoto kila siku ana madegedege, shida nini? Umeelewa? Sasa sometimes ni ugonjwa tu, homa labda zinakuwa kali. Umeelewa? Mama mgonjwa, mtoto mgonjwa. Baba anapambana kadri awezavyo, hakuna namna, hakuna msaada wa mtu. Hata wasanii wenzio kuambia wanaona tu kama swala la kawaida. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye anaweza akakusaidia. Sasa unajikuta kwamba unapambana ulivyo navyo, unabidi utoe. Kuna time unaambia watu nataka nibadilishe vitu vya ndani niweke vingine, kumbe unauza kwa ajili ya kusevu wale wengine wasije wakapotea. Sasa nikaona mimi ni mwanaume, mali ni vitu ambavyo vinatafutwa, ngoja ni play party kama baba, kama mwanaume. Siwezi kujua hata huyu mwanamke atakuja nifaa vipi, kwa sababu alikuwa anafanya kazi. Fika wakati anataka kuhamishwa kupelekwa sehemu nyingine akafanye kazi, sawa. Na hapo na mwenyewe akiwa ni mjamzito wa miezi kama 8. Akasema mimi siwezi kwenda kwa sababu nitaenda huko atanitizama nani? Na mimi hapa niko na familia. Ikabidi mimi sijui mtanisaidiaje. Akaambia hamna cha kusaidia isipokuwa kwa sababu na mkataba wako, manake uongeze mkataba ndio ukaendelee na kazi huko. Basi kama vipi wewe achana na hii kazi, inabidi aache kazi kwa sababu hakuna namna nyingine. Sijui umeelewa? Na changamoto mimi nazijua ambazo yuko nazo. Na yeye anajua kabisa mimi siwezi kukaa mbali. Kwa hiyo akarudi kurudi nyumbani. Kawa tena ndo mzigo sasa ukaanza hapo kwamba ni lazima nipambane tu. Kwa hiyo nikapambana naye, huku natoa uingizi, unatoa uingizi. So unafikia wakati kwamba hauna kitu. Ushauza kila kitu, hakuna chochote. Umebakiza jina.
Pole sana.
Asante. Sasa unajiuliza nini nifanye? Kwa hiyo ananipa idea, mtafute mtu fulani labda atakusaidia. Kuna wakati akanipa wazo zuri, nenda mfate Joho, sababu rafiki yako kipindi cha kampeni ulikuwepo, nenda Mombasa. Nikaenda kwa Joho Mombasa, nikafika, nikaonana naye kweli, akanikaribisha ofisini, nikaongea naye changamoto zangu ambazo zinanikabili, lakini kuna kauli nilipata, akanambia, unajua watu wanaanza kukusaidia, lakini nimeambiwa mimi na rafiki zako kwamba wewe ukipata hela unahonga.
Unajua inaumiza kweli kweli. Mimi sijawahi kuwa na skendo ya wanawake. Mimi mziki sio sehemu ya kutafutia wanawake. Mimi sehemu yangu ya maisha. Hii ni ndoto yangu, mimi naishi kwenye ndoto yangu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hiyo nayo ikawa tatizo. Nikajiuliza rafiki yangu gani aliyemwambia Joho hivi? Nani aliye karibu na Joho kumwambia haya maneno? Hii sijawahi kuzungumza popote. Kwa hiyo nikajibu, ikabidi kujiongeza. Ukikutana miongoni mwa marafiki ambao wako karibu na Mheshimiwa Joho, unakuta wengine wako sawa wanaongea na wewe. Lakini kuna mmoja nikamgundua hata ukimpa salamu mimi kuniitikia shida. Nikimpigia simu akishasikia jina langu mimi lazima akate. Nikasema sitaki kumshuku mtu, lakini sisi ni binadamu, acha labda ni sehemu yake ya maisha, kaona adhamishe wenziwe ili yeye afanikiwe. Lakini mimi nikasema fresh, kwa sababu sikuwa na tabia mimi kwenda kuombaomba. Lakini matatizo ndio yamenifanya nitafute watu kabla kuadhirika sasa. Sijui umeelewa? Lakini ningepata msaada mkubwa sana. Sio kwamba hakunisaidia, alinisaidia kiasi ambacho kilinisaidia pia kujisogeza mbele. Sijui umeelewa?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.